Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana GIGY Money, jana kitendo cha Aristote kuwa ameonyesha dharau kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa GIGY Money, kwamba ukumbi ambao ameukodi GIGY Money ukumbi ambao ameukodi ni cheap sana.
Yeah. Okay.
Hata Diamond aliyepewa mwaliko hawezi kufika pale.
Sawa sawa.
Na akasema kwamba GIGY Money bwana design kama hawezi kulingana pesa na Irene Uwoya. Irene Uwoya ni tajiri, GIGY Money ni maskini, so hata pati zao ni tofauti. Hebu tumsikilize hapa kidogo kwa mbali Aristote akiwa anazungumza, au sio?
Wewe unalinganisha shughuli ya mtu mwenye pesa na mwenye hana pesa. Huku tutakuta Hennessy. Naangalia naona giza, sioni mataa.
Nikajua umeongozana na tajiri baba, huenda akawa ni mzee wa vikao.
Yupi?
Karibu sana kwenye birthday ya GIGY Money.
Aristote. Niambie leo mna issue gani?
Umeona shughuli?
Shughuli sijaona kwa sababu hamna shughuli kama hii, kwa sababu tumetoka nyumbani, GIGY Money mwenyewe amechelewa. Sasa hivi saa ngapi jamani? Sasa hivi saa 6. Hamna star yote aliyeingia ndani, mwenye shughuli mwenyewe hajafika. Kwa hiyo Gigi hajajipanga, kachemka.
Unaona sasa, kwa kweli ni vitu ambavyo unaweza kuona Aristote alitoa shit, au sio? Na GIGY Money hakuwa amependa.
Yeah, kabisa.
Sasa GIGY Money licha ya kufanya interview na kusema hakupenda kitu ambacho kakiongea Aristote, amekuja pia kudondosha ujumbe kwenye akaunti ya Instagram ya Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa Juma Lokole by the way alikuwepo.
Yep. Yep. Kwenye shughuli?
Alikuwa.
Yeah, alikuwa ni mwaliko naye pia. Lakini sikumuona kama, kwa sababu niona usiku amepost kalala, nikasema huyu hakwenda kwenye shughuli.
Alipewa kumbe mwaliko?
Yeah, alikuwa naye pia. Kwa maana wote wale si ni wana wale wazee wa mshamsha, wazee wa shughuli.
Okay. Sasa Juma Lokole bwana akachukua ile interview ya Aristote na kuja na kusema kwamba baba mkavu huyu, ngoja mwenye shughuli amsikie. Sasa GIGY Money hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja na kuweka neno moja tu, Mungu ambariki sana.
Kwamba unalinganisha mtu mwenye hela na mtu ambaye hana pesa. Hapo asema haya poa, unanicheka leo lakini kesho hujui nitakuwa nani. Mungu asema Mungu ambariki.
Na GIGY Money alisema kwamba, na kwenye ile interview anasema kwamba kwamba huyu Aristote mwambie apitie kipindi kigumu kama ambacho nilipitia mimi kipindi nimefungiwa, alafu tuone kama anaweza akakodi hata ukumbi wa hivi.
Kwa maana yake kumbe kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba Gigi amepitia wakati mgumu sana. Kwa maana yake kwa sasa hivi, kwa baada ya kufunguliwa sasa hivi kidogo neema kidogo anaanza kuiona.
Si ndio maana hata angalau hata wamejichanga changa kuweza kukodi hata nani ukumbi huu.
Sawa sawa, kweli.
Unaona bwana. Sasa GIGY Money baada ya kusema Mungu ambariki sana, huyu hapa anasema kwamba unaona GIGY Money una marafiki wanafiki sio? Huyu mwingine anasema kwamba jamaa alichokifanya sio poa. Kwa sasa kwamba tulia, kenge wewe, rafiki mnafiki ndo nini? Mbuzi wewe, mtu kachelewa unategemea nini? Mbwa wewe. Hao ndo hao kina Aristote account fake.
Kwamba mtu kachelewa unategemea nini? Lakini pia unajua watu wengi hiyo inaweza kuwa ni point. Kama saa 6 mwenye shule hajafika, unaona kama kweli kazingua. Lakini kwenye kusema kwamba mambo ya pesa hapo ndo kidogo asingelisemea swala la pesa kwamba unalinganisha mtu mwenye pesa na mtu ambaye hana pesa, kidogo hapo ndo kazingua hapo na Aristote.
Umesema kwamba huyu Aristote ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba sasa wewe mtu kachelewa unategemea nini? Unasema kwamba yani mtu kachelewa unategemea nini? Badala ya kumsihi wewe unaandika, alafu akili yako hujijazi. Mbuzi wewe, sijui ana maana gani. Huyu hapo mwingine anasema kwamba anasemaje, GIGY Money kaongea ukweli, ishi maisha yako, sijui nani na nani atakuwepo, kipo wapi. Anasema ungekaa nyumbani ule keki na kibenteni chako na mwanao ingekuwaje? Punguzeni shobo bwana.
Sababu unajua sometimes siku hizi mjini unapokuwa unafanya shughuli unategemea kupata vizawadi zawadi fulani hivi, alafu unajikuta ulioalika hawajaja. Umekodi ukumbi, labda vinywaji, vitu kama vile, alafu vyote ilikuwa ni juu yako, ukitegemea kwamba hivi watakuja, watanitunza, watanifanyia, alafu hawatokezi. Ulikuwa unategemea labda akija Rayvanny hapa siwezi kukosa hata 500,000.
Akija na Mbosso sio 200,000. Unakuta umeshazi kusanya kusanya laka laka, mahesabu ya laka sema hapa gharama inarudi, afu washikaji watokezi. Unaweza kalia aise gharama, unakuta labda watu wameazima hadi pesa. Nafanya shughuli watakuja, tunaalika watu wakubwa, mimi si star. Changamoto, lakini sio Gigi bana, simaanishi Gigi la kuna watu wanaishi maisha hayo. Kama mtu anafanya shughuli kwa kutegemea kwamba watakuja watu wanitunze, wanipe vitu nini na hela itarudi. Umeona, mwisho wa siku waliotegemea hawatokei.
Huyu hapa anasema kwamba ila mimi naona Aristote kaongea sawa kabisa. Mpaka saa 6 mwenye tukio hajafika. Hii inahuzunisha sana bwana. Kana watu wanakuunga mkono kitu ambacho mkiongea.
Saa 6 inakuwa sio.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Gigi Money mwenyewe ndio kwanza unajifanyia PARTY alafu mtu akusemee hivyo. Da, mwalikwa mbea huyu du. Kwamba mwenyewe amejifanyia PARTY, mwalikwa mbea anakuja kuanza kumtusi.
Mwaliko anakuongea.
Sasa kwamba Gigi unajitoa sana kwa wenzio, mbona wao wanakufanyia hivi jamani? Nimejisikia vibaya kweli kama shughuli ni yangu. Hasa kwamba Gigi Money achana naye huyo, anakuonea wivu tu, maana ulinoga balaa, mavazi kama yote. Achana naye huyo, siku nyingine usimwalike, hakufai, hawezi kuongea ujinga wakati wewe ndo umemwalika. Kwa sababu kwamba achana naye huyo Gigi Money, ye mwenyewe ni Mrundi, sijui Mkongo, anataka kiki Tanzania kwetu. Hasa mimi simpendagi huyu kaka jamani, Mungu anisamehe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema Gigi Money ukome kujitutumua, ungefanya simple kwa vile kipindi hiki watu wote wanajua huna hela, ingekuwaje?
Ingekuwa tu fresh. Tena watu wanasema kafanya tu kwa sababu Gigi alikuwa analia hana pesa nini, sasa kujionyesha kwamba anaenda kwenye kikumbi, ndo haya yamemtokea ya kumtokea wakina Aristote na vichambo juu kwamba usilinganishe Irene Uwoya pamoja na Gigi. Gigi hawezi kumfikia kwa pesa.
Huyu hapa anasema kwamba issue ni Gigi mwenyewe anapenda sana kuwaharibia wenzie shughuli. Kama kwa Irene Uwoya, kuna watu wenye heshima zao na vyeo vyao, umeona alivyokuwa anajichetua. Sasa ya watu vile kwamba sasa ya watu anakuwa vile yake je, yeye ni star mwenye brandi yake nzuri tu. Kuhudhuria shughuli za Gigi Money ni kujishushia, kwamba ni kujishusha tu, maana wewe pia unaonekana kama yeye. Aache kujichetua sana, awe class hasa anapoalikwa na wenzie.
Okay? Anatakiwa asionyeshe ukumbi wote ni yeye. Azunguka zunguka Gigi huko huko Gigi Gigi. Kwa hiyo maana yake ndio atulie.
Na kama jana angemwona Diamond pale angefurahi.
Ingekuwa ni hatari sana. Kwanza yani unajua unakuwa kwenye shughuli unakuwa unamtegemea kuna mtu fulani akifika moyo wangu utakuwa na amani. Alafu unashangaa mwamba atokei. Shughuli inakuwa ndio hivyo, haina furaha.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.